Sili kukinena, e Bwana. Saidie Baba ninene kama jinsi unavyotaka. Zaidi Roho Mtakatifu nalikabidhi kundi hili mikononi mwako. Ukaachilie nguvu na mafuta yako katika jina la Yesu, wote tuseme amen. Kitabu cha Yohana sura ya 16 ule mstari wa 7, alafu Samueli wa kwanza sura yake ya 10. 16:7. Ndio.
Asante Yesu. Yohana sura ya 16 mstari wa 7.
Amen.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Ndio. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu ambacho nilisemeshwa nikifundishe leo na nikimalizie kesho kwa habari ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu ni Mungu na ni nafsi hai yenye hisia, akili na utashi. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu kama Baba na Mwana. Na jana ilikuwa challenge kidogo, wengine wanasema tofauti, lakini kwa neema ya Mungu akusaidie huwezi kuwatofautisha. Mungu mmoja katika nafsi tatu. Sasa leo somo linasema Roho Mtakatifu ni faida yangu. Ni faida yangu. Roho Mtakatifu ni faida yangu. Bwana asifiwe. Andiko ambalo tumeanza nalo la kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 7 ni maneno ya Yesu kwa wanafunzi wake kabla hajaondoka, akiwaelezea kwamba ninawaambia iliyo kweli, mimi niende ili haje msaidizi mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema hii ni kwa faida yenu. Tunaenda sawa? Ni kwa faida yenu. Aondoke yeye aende ili aje msaidizi mwingine. Sasa nisomee Yohana hiyo hiyo.
Jesus. Yohana sura ya 16 mstari.
Nisomee ule mstari wa Yohana 14. Nisomee mstari wa 16.
Yohana sura ya 14 mstari wa 16.
Ndio.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Ndio, Kwenye ile 16:7 Yohana anasema ninawaambia iliyo kweli, yanifaa mimi niende. Nilizungumza jana, ni kama kauli ambayo Yesu anajishusha samani kwamba yeye si lolote, ila huyo anayekuja ndiyo zaidi. Kauli ambayo hata wanafunzi hawakuielewa. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukitafakari zaidi alafu ukaingia kwenye uhusika, uko na Yesu Alafu anakuambia mimi niondoke, ambaye walimtegemea walipokuwa wana njaa aliwapa chakula, walipokuwa na shida alitatua. Tunaenda sawa? Walipokuwa wanashindwa jambo fulani, Yesu alikuwa anafanya. Lakini wanapokaa kufikiria kwamba huyu ndio sasa kiongozi wetu, mfalme wetu, mwalimu wetu, msaada wetu, anasema mimi niende. Nilikuwa najaribu kuwaza kitu fulani hivi kwamba yani kama Petro namuona hivi sana, nasema da, sasa kama niliuza mameli yangu sasa na nyavu inakuwaje? Manake niliacha vyote nikamfuata yeye. Lakini ukitafakari wao wanapofikiria hayo na ukiutafakari huu mstari, ni kama Yesu anasema kuna faida nyingi sana mtazipata akija huyo Roho Mtakatifu. Yaani mnazoziona sasa mtazipata zaidi akija Roho Mtakatifu. Na 14:7 anasema nitamuomba Baba awape msaidizi mwingine, ile 14:16, ili akae na ninyi milele. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua kabisa Roho Mtakatifu ni Mungu kwa sababu sifa mojawapo ya kwake ni wa milele. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakaa na wewe siku zote unapokuwa hapa duniani na hakuachi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Neno msaidizi kwa lugha ya asili Kiyunani Parakletos. Tunaenda sawa? Manake aliyeitwa kuja kusaidia. Kwa Roho Mtakatifu anakuja kusaidia, anakuja kutenda kile alichokifanya Yesu, lakini kwa namna nyingine. Si kama unaelewa ninachosema. Yesu alitenda katika mwili tukamuona. Tunaenda sawa? Na alikuwa anatembea tunamuona. Walimuona wanafunzi, walikaa naye, wakamgusa, wakamshika. Lakini kuna vitu ambavyo alikuwa anavishindwa kuvifanya kwa wakati, kwa sababu ndani ya mwili wake, akiwa katika mwili, kuna mipaka. Kwa wanawaambia mimi niende, kwamba kuna faida nyingi sana Roho Mtakatifu akija. Na huyo Roho Mtakatifu sio kwa kila mtu. Nenda 17. Hiyo hiyo 14:17.
Okay, Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 17.
Ndio.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Ndio. Roho Mtakatifu sio kwa kila mtu. Roho Mtakatifu ni kwa watu ambao wameamua kuokoka, wakimaanisha kwamba wameacha dhambi, wametubu. Wale ambao wanasema msalaba mbele, dunia nyuma, waliozaliwa mara ya pili, si kwa damu bali kwa huyo Roho Mtakatifu. Hao ndio wanaambiwa yule Roho Mtakatifu ni kwa faida yenu, na anakuja anakaa ndani yenu. Niliwahi kutoa mfano mmoja wa mjamzito. Nani anakumbuka?
Naye anakumbuka ule mfano wa mjamzito. Hamna anayekumbuka mama mjamzito? Mnakumbuka? Kumbe huwa mnasahau. Hawajui wala hawamtambui ulimwengu. Nilisema hivi, Roho Mtakatifu, nikatolea mfano mama mjamzito. Nani hapa amewahi kuzaa mtoto? Roho Mtakatifu akija akikaa ndani yako utatambua. Iko hivi. Naomba aje mama mmoja hapa mbele. Chukua hiyo mic mama mchungaji. Mchungaji, una watoto wangapi?
7.
Yesu nitie nguvu.
Nimalize mwendo salama.
Ana nusu dazani huyo. Na moja akawa. Mtoto wako wa kwanza anaitwa nani?
Deogratias.
Naomba mnisikilize kwa makini, sawa? Anaitwa Deogratius, ndio mtoto wa kwanza.
Deogratias ndio wa kwanza.
Ulijuaje una mimba mchungaji?
Nilianza kuugua,
Ulianza kuugua
nikawa nasikia harufu ya mandazi nahisi kutapika.
harufu ya maandazi, unahisi kutapika na unatapika.
Na ninatapika.
Baada ya hapo
Baada ya hapo kama miezi miwili hivi nikawa nasikia upande huu kama kuna kitu kime, yani kina, kama kuna uvimbe fulani hivi.
kama kuna uvimbe fulani,
Baada ya miezi 4 nikawa nahisi kitu kinacheza.
sawa. Wakati una hali ile na inaendelea inaendelea, tumbo lako lilikuwa linarudi ndani au lilikuwa linakuja pembeni au lilikuwa linazunguka
Tumbo likawa linasogea, nguo zote zikanibana.
zikakubana?
Kabidi nianze kutafuta nguo zinazoendana na tumbo linavyoendelea.
Umeona hicho kitu
Lilikuwa linaenda tu mbele tu.
inaenda mbele. Hawajui wala hawamtambui. Kipindi hicho mtu akikuuliza wewe umebeba nini, tikiti maji au, unamjibuje? Hilo ni nini, mbona tuelewi, tumbo limevimba, unamwambiaje?
Sasa hapo inategemea na hekima ya mwanamke mwenyewe aliyebeba mimba.
Wewe unajibuje sasa?
Mimi asili yangu au fikra niliyokuwa nayo ilikuwa sitaki mtu ajue mimi nina mimba, inabaki ni siri yangu.
Ukawa unajificha, lakini linatokeza.
Nikawa najificha, ila linatokea tu.
Na baadaye ulipoulizwa ukasema
Nimenenepa tu.
umenenepa tu. Kunenepa gani kuna kuaga hivi? Kuna kwa eti mtu asinenepaga pote pote. Sasa huyu ananenepa huku tu. Umenielewa pointi yangu nayoelekea kukwambia? Ungemuuliza mchungaji asingekwambia hajui. Japo unamuuliza sema nimenenepa tu, lakini siri yake anajua nimebeba nini.
Ndio najua kabisa nina mimba.
Tunaenda sawa sawa.
Amen.
Ndivyo ilivyo Roho Mtakatifu akiwa ndani, utajua kwamba mimi nimejazwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Na pamoja katika hali hiyo, anaposikia harufu ya maandazi anatapika. Kwa nini anatapika? Kwa sababu kale kamjamaa kako ndani, na badiliko linatokea ndani kuja nje. Sijui kama naongea na mtu hapa. Kuna badiliko lilitokea nje lolote mbali ya tumbo kwenda mbele? Kilitokea nini?
Badiliko huwa linatokea.
Wewe lilitokea nini kwako?
Nikawa nachukia tu vyakula vingine mbalimbali, lakini mwili wangu kanawili sana, nikapendeza.
Na mwili wako. Umeona? Umeona? Umeona mama nani mwenzako alinawili. Kwa nini kilimfanya nawili hivyo zaidi? Kile kimjamaa ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi ulikuwa unaweza kukimbia mbio kabisa ta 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 ta?
Nilikuwa mzito sana.
Ulikuwa mzito sana.
Amen.
Na hata mwendo ulibadilika.
Ndiyo.
Kwa sababu gani mwendo ulibadilika? Kilichoko ndani. Tunaenda sawa sawa.
Amen.
Pointi yangu ni ipi? Asante mchungaji. Pointi yangu ni ipi? Anaposema hawamjui, bali ninyi mnamtambua kwa sababu anakaa ndani. Maanake Roho Mtakatifu akiwepo ndani, ile badiliko la ndani linatokea nje. Roho atusaidie. Wakati Mungu ananifundisha hiki kitu, tulikuwa tunatembea na mke wangu kipindi mjamzito. Tunaenda sawa? Mungu Roho Mtakatifu akawa ananifundisha kitu. Muangalie mke wako anavyotembea. Na mbona anatembea sawa sawa? Mbona kabla ya hicho alikuwa anatembea vizuri? Siku na miendo yenu mnatembeaga nyie masista du. Si ndio eh? Alikuwa anatembea hivyo. Na mimi nikitembea barabara najiona mwanaume katika wanaume, nimeoa chombo. Mtoto mzuri hata Ulaya hayupo. Haleluya. Basi tu huku mbali ningekuja naye. Ila nitakuja naye siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa alipokuwa anatembea naona tofauti. Na kuna vitu vilibadilika. Yeye ni maji ya kunde akawa black. Na mwendo unatembea sio wa kisisadu tena. Anatembea utafikiri gari inafaria barabara hivi anakwenda hivyo. Nikauliza kwa nini? Roho akaniambia kile kilichoko ndani yake ndio kimesababisha badiliko litokee mwili. Kama mimba inambadilisha mwanadamu, vipi Roho akiwa ndani yako? Manake ni zaidi. Roho Mtakatifu anakugeuza. Haya, twende sasa Samueli wa kwanza 10. Samueli wa kwanza 10. 10.
Samueli wa kwanza ile sura ya 10 na mstari wa 5.
Mstari wa 5. Hii hadithi ambayo inasomwa sasa ni kipindi ambacho Israeli wanataka mfalme ambaye anaonekana.
Amen.
Waliiga mataifa mengine. Wakamwambia Samueli, na sisi tunataka mfalme ambaye atatuongoza, tunamuona. Samueli akamwambia Mungu, Mungu akamwambia Samueli, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Pamoja na mfalme anayemtaka ataweza bila Roho wangu mimi mtakatifu. Kwa hiyo Samueli, nenda kamwambia huyo mfalme na ukampake mafuta huyo mfalme. Kwa hiyo hapa anaongea maneno haya Samueli akimwambia Sauli.
Amen. Jesus. Hallelujah.
Tunaenda sawa sawa.
Amen.
Tunaenda sawa sawa.
Amen.
Haya, soma sasa pastor.
Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5. Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, na hapo palipo na ngome ya Wafilisti.
Ndio.
Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri.
Ndio. Ndio. Nao watakuwa wakitabiri.
Mstari wa 6.
Ngoja angalia sasa.
Amen.
Anamwambia maneno kwamba kishatiwa mafuta, baada ya hayo yote sasa kitachotokea utakapokwenda huko Gibea kuna vitu vitatokea. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Vitu gani vitatokea? Utakuta kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye vinanda, tari, vinubi, filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Sasa angalia kinachotokea kwa Sauli. Twende.
Mstari wa 6.
Ndio.
Na roho ya Bwana itakuijilia kwa nguvu,
Roho ya Bwana Roho ya Bwana, maanake Roho Mtakatifu atakujilia kwa nguvu. Emsema nguvu.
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 Atakujilia kwa nguvu. Manake kwa nini anakuja kwa nguvu? Anakuja kwa nguvu kwa sababu kuna vitu ili vitolewe ndani lazima vitolewe kwa nguvu. Unaelewa ninachosema?
Amen.
Unaelewa ninachosema?
Amen.
Anakuja na nguvu. Manake kuna vitu ili vitolewe vinabidi vingolewe kwa nguvu. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Manake Roho Mtakatifu anakuja kwa nguvu. Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu. Tunaenda sawa? Alafu nenda bi yake inasemaje?
Nawe utatabiri pamoja nao.
Lile kundi la manabii unaloliona wewe Sauli, na wewe sasa utatabiri pamoja
Nawe.
nawe utatabiri. Lakini atakapokuja nani?
Roho wa Bwana.
Kwa cha kwanza Roho Mtakatifu anachokuja nacho ni nini?
Kutabiri.
Anakuja na nguvu, ndio kitu cha kwanza. Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Tunaenda sawa sawa? Nenda ya pili, nenda ya pili.
Nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Kwa hiyo hatua ya tatu. Ya kwanza nguvu, ya pili kutabiri, ya tatu kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Manake kuna mtu mwingine yuko ndani ambaye huyo sasa ndiye anayetakiwa sasa anaondoa asili yako ya Kikuria. Hautabaki kusema vita ni vita mula. Hamna. Roho akiingia anakata hiyo. Anabadilisha asili yako. Tunaenda sawa sawa? Anakutoa kwenye ile asili yako, anakufanya kuwa mtu mwingine. Tunaenda sawa sawa? Ili aweze kukutumia, lazima kwanza akufanye kuwa mtu mwingine. Ili uweze kutabiri, lazima uwe mtu mwingine. Sasa angalia, twende. Twende. Kuna kitu nataka uone hapa.
Amen.
Kuna kitu nataka uone. Ule mstari wa huo ngapi umesoma? Wa 6.
Nimesoma wa 6.
Haya, twende mstari wa 7.
Mstari wa 7. Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vyema,
Ishara hizi zipi hizo? Akija kwa nguvu, ukibadilishwa, ukaanza kutabiri, ishara hizi fanya kama
kwa kuwa
fanya kama nini?
kama uonavyo vyema.
Kwa kuwa Mungu yufanyaje? Yaani hivi vyote vitakapotokea vitakuthibitishia ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
Amen.
Sasa angalia mstari wa 9.
Amen.
Kilichokuja kutokea.
Mstari wa 9. Ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo.
Ndio aliposhuka, yani ile alipogeuka tu Samueli kuachana na nani? Na mfalme Sauli. Mungu Roho Mtakatifu akaenda kubadilisha moyo. Kwa nini anaubadilisha moyo? Kwa sababu moyo ndio unanena. Moyo kuna vitu vinajaa, alafu kinywa kinanena yale yanayojaa kwenye moyo. Kwa hiyo anakuja kugeuza moyo wako, anaubadilisha moyo wako. Akishabadilisha moyo wako, ndio kuna kitu kinatoka kinaitwa chemchemu ya uzima.
Amen.
Akambadilisha moyo. Alafu akafanyaje kitu kingine?
Nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile.
Zile ishara zote zikatukia. Sasa angalia mstari wa 10.
Alipofika Gibea, angalia kikundi cha manabii aliyokutana nao. Kitu gani kilitokea? Twende 10.
Mstari wa 10.
Ndio.
Basi walipofika Gibea, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye.
Ndio.
Kisha roho ya Mungu ikamwijilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao.
Endelea 11.
11. Ikawa wote waliomjua zamani walipoliona jambo hilo,
Wote waliomjua zamani, ameshuka kwenye kundi la manabii wamemuona. Wote waliomjua zamani walisema kitu gani? Napenda sana hilo andiko.
kwamba tazama, huyu anatabiri pamoja na manabii.
Tazama, huyu anatabiri pamoja na manabii.
Ndipo watu wakasemezana, ni nini hilo lililompata mwana wa Kishi?
Mwana wa Kishi.
Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii?
Umeona swali analojiuliza hilo? Yaani Roho Mtakatifu alipomgeuza Sauli akamfanya kuwa mtu mwingine, kule kule ambapo anapokwenda kwenye kundi la manabii, wale wale manabii wakaanza kusema, nini kimemkuta mwana wa Kishi? Je, amekuwa kama mmoja wa manabii hao? Manake Roho Mtakatifu akisha kugeuza kwa mtu mwingine anaacha ushuhuda. Wanasema tunamjua huyu dada, hakika tulikwenda naye kwenye vigodoro, tunamjua huyu jamaa tulikunywa naye, lakini sio yule, amebadilishwa kama mtu mwingine. Hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu, hiyo ndiyo faida yetu. Roho anabadilisha, Roho anageuza, unakuwa mtu mwingine. Haleluya,
Amen.
Ndio hapa pastor alikuwa anasema kakutana na Freemason mwenzake mstaafu, wote wamestaafishwa na Yesu. Wanaulizana, bwana vipi umeoa? Nimeoa. Ukitembea unasema Mungu anatoa watu mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ninawaambia vijana hivi, usihangaike na dunia. Usihangaike kujikubua kubua dada. Baki na ublaki wako hivyo hivyo. Fanya nini? Jaa Roho. Si kama unaelewa. Huyu Roho Mtakatifu huwa anaziba. Hata kama una miguu imepinda, yote imeelekea kushoto, unatembea utafikiri unataka kudondoka hivi, Mungu hicho kwake haangalii. Na Mungu anavyokutazama anakufurahia jinsi ulivyo. Nilimwambiaga mke wangu, acha kuvaa viatu virefu utateguka miguu. Akaniambia niombee basi rafiki yangu na mimi niwe mrefu. Nikamwambia kaa hivyo hivyo. Yesu anajivunia ufupi wako hivyo hivyo. Hey, unahangaika bwana, utavunjika miguu mama nani? Kila siku viatu vya siku na konkoko tu vya juu juu hivi. Utavunjika uteguke. Kaa hivyo hivyo. Mungu anakufurahia ulivyo. Pala zake akikaa mbinguni anasema anacheka. Hey, uangalia mieli ilivyo mfupi na furahi. Alafu anakupa kufanana na yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usihangaike Unajua wewe ni original na hakuna mwingine kama wewe duniani kote. Hayupo kama wewe. Jivunie hivyo sasa. Unahangaika. Mara unachana nywele unalazia huku, unakumbuka nani yule ngedere wa kule Buza alichana kanja na unahamishia huku. Mara sijui umetufunikia jicho. Sasa mama nani, ngoja nikuulize swali. Unatufunikia jicho ishara yake nini sasa? Ndio maana ukisoma Biblia, mimi nampenda dada mmoja anaitwa Esther. Sio Esther wa Jacktan. Esther tafsiri yake nyota. Akiwa ugenini, mfalme anataka mke. Kwa hiyo wapite mabinti mbele ya mfalme. Chukua picha nyakati hizi sasa ndio ungeona vituko. Wengi wanapaka rangi huku blue, huku nyekundu. Na zile nani za wametinda kazi nyosha. Kuna mmoja nilikutana naye mpaka nikasema, Mtume Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, utuokoe na huyu mwovu. Yaani kuna vitu unafanya mpaka unajiharibu, yani una kiasi. Yani kama zombi.
Huku aliweka silver, huku nyeusi. Sasa akifumba macho hivi, unaona, si unaona hivi? Na yale macho sasa vilivyotinda ya nyusi, anasema huyo kibwengo au nani? Lakini kipindi kile Esther alielewa kwamba mbingu ndiyo zinamiliki na kutawala, kwamba Mungu akinikubali hakuna anaweza kunipinga. Ndio maana tumeimba, tumesema akikukubali watakukubali tu. Na hapa unaona, mimi nilikataliwa mwenzenu. Nilikataliwa. Unajua kukataliwa? Yaani ndugu yangu, hakuna kitu kibaya kama kukataliwa. Wewe hujakataliwa wewe. Simuone mtu analia hii, hii, nini? Yaani kabisa kabisa yule mimi nilikuwa ndio namtegemea, kaniacha. Mimi kunifanyia hivyo wewe. Kumbuka tulikotoka, mlitoka wapi? Ulitoka tumboni kwa mamako peke yako. Tulitoka wapi mimi na wewe? Nilikataliwa. Nikasema, sasa nafanyaje? Ndio nikakumbuka ule wimbo wa Upendo Nkone, nimebaki na Yesu. Na nikabaki na Yesu. Lakini kumbe kuna kipindi kukataliwa kwingine ni neema. Wacha wakukatae. Yaani kuna kipindi ubaki na Mungu tu. Alafu Mungu akutengeneze ufikie kwenye destiny yako. Na akishakuweka pale, watakufuata tu. Kwani Yusufu si walimkataa? Aliwaambia mimi nimeota, ninyi kuna siku mtanisujudia. Tukusujudie dogo, wewe vipi? Takunasa makofi. Akanyamaza kimya. Dogo kaenda kulala akaota tena. Safari ndio kubwa kuliko. Sasa jua, mwezi na nyota vimeninamia. Yaani mpaka baba yako na mama yako. Wewe akasema sawa, wakati utafika. Wakaona sasa huyu. Mimi nahisi ndugu zake walielewa kwa nini walienda kumuuza. Lakini pamoja na kumuuza, Mungu aliruhusu watu waingie kwenye mfumo ili wamsindikize kule anakoenda. Unajua kuna mtu anaweza akaingizwa kwenye mfumo wa kuchukie ili Mungu akufikishe unakoenda. Sijui kama unaelewa ninachosema. Kwa hiyo usisikize wengine akiukataa mtu, mwambie nakushukuru Yesu kwa sababu unanitengenezea ushuhuda mkubwa. Yusufu anafika mahali anauzwa. Wanaona yeye wameshampiga bei hela wamekula. Kaenda huko tena akaitwa jina house boy. Lakini anajua mbingu ziko pamoja na mimi. Wamemuuza Yusufu, hawajauza cha Mungu. Hapa ni house boy Yusufu, sio Mungu. Napita tu. Shetani bado anapinga kusudi la Mungu. Roho yuko ndani, kashambadilisha ndani Yusufu kwamba wewe sio hapa unaenda. Jamaa wakampeleka paka jela, akaitwa kila aina ya majina, walimgomea. Mungu akaanza mpango wake, mfumo. Mijitu ikaota kule kule jela, ikamwambia, akatoa tafsiri. Alafu Mungu akaotesha Farao mfalme. Bwana sikia yeye ni kaota ndoto, tafsiri hamna. Wameitwa waganga, wameitwa mashehe, wameitwa takataka zote, hamna majibu. Bwana sikia mheshimiwa, kuna jamaa yuko kule jela. Twende, huyo jamaa anaweza kutoa tafsiri. Sasa huwezi kwenda kwa mfalme umevaa nguo uniform za jela. Lazima uoge, uvae vizuri. Kwa walivyokuwa wanamuosha, walikuwa wanamtakasa, wakalivua vazi, ujela jela umeishia pale, mimi sio huku tena. Kwa hiyo akaondoka. Angalia, kaenda katoa tafsiri. Akamwambia sasa mfalme sikia, tafsiri ya hizi ndoto, nyakati saba za njaa, nyakati saba za raha. Kwa hiyo zitatokea nyakati za njaa, weka akiba. Nawekaje akiba na nani sasa? Kwa mfalme mimi nimemaliza kazi yangu, nirudi jela. Akasema tupate wapi? Kifuatacho kinakuja, tupate wapi mtu kama wewe? Mungu akupe hiyo neema, wakutafute katika jina la Yesu. Kilichokuja kutokea, alichowaambia ndicho kilichotokea. Waligoma kumsujudia Israeli, Misri wakamsujudia. Ndio inatokea kwako. Watagoma kusujudia nyumbani kwako, watakubali kazini. Watakugomea kanisani, watakubali kwenye viwanja vya mkutano. Watasema huyu hakika amegeuzwa, sio yule yule, ni mtu mwingine. Wewe wala usiogope, endelea kukomana huyo roho. Haleluya, haleluya. Watagoma nyumbani kwako, watakuja kanisani, watakuita mama mchungaji. Wacha leo wakukatae. Saa inakuja na iko mbali, iko saa Hii. Wote waliokukataa watakutafuta. Pigie Roho makofi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Mimi nawaambiaga watu hivi, unajua Mungu amerejesha thamani. Mungu anarejesha thamani. Ungetuona miaka hiyo tulikuwa mimi nilikuwa nadundika. Tafikiri gari imekata center bolt. Alafu kibega chini. Alafu sasa hapo bodi kubwa. Yaani ile mwanangu hiyo yani. Hiyo. Upishani na mimi na kukumba. Napita njia ya mtemi. Jamii yote 80% kama si 90 ilinichukia. Nikawa naitwa mtoto mkorofi, plus kupiga mama yangu na vitu na takataka zingine zote. Lakini Roho Mtakatifu alipoingia ndani yangu akarejesha thamani. Wanasema hivi, hii chupa hii ukiikuta haina maji ukaitupa pale nje utaipiga mateke. Ikijaa maji utanunua shilingi 1000. Kwa nini? Thamani yake ni nini? Kilichoko ndani. Roho Mtakatifu ni wa thamani kuliko chochote, na ndio anayekupa thamani. Sijawahi kuwaza mimi nitafika huku Masumbwe nifuate nini? Nani ananijua kwanza mimi huku? Kwa nani kwanza ananijua? Si kuwaza hivyo vitu. Lakini nimefika kwa sababu Roho yuko ndani, thamani. Siku napanda ndege natoka Mwanza, nikawa nacheka. Unajua kucheka? Nilikuwa nacheka tu mwenyewe. Sasa niulize nilikuwa nacheka nini? Eti na mimi muhuni kutoka Keko mstaafu kapanda ndege. Kichwa nifanye panda ndege ni Yesu. Ndio maana thamani ulio nayo wewe ni kubwa sana, ila hujajitambua. Mbingu zinakuheshimu. Kama mbingu ikikuheshimu, nani anaweza kukupinga? Usitafute heshima kwa wanadamu, tafuta heshima kwa Mungu aliye hai. Mbingu zikiachilia kibali hakuna awezaye kupinga. Akisema baba ndio, hakuna awezaye kuweza kuzuia. Akifungua hakuna awezaye kufunga. Amna. Roho ndio anarejesha hiyo thamani anapokuwa ndani yako. Mimi sasa hivi nikipita mitaa yake utasikia mchungaji, naomba 200 ya kula. Mimi naomba 200 ya kula. Na mimi ukiniomba 200 siku 200 nakupa buku. 200 unakula nini? Nakupa buku. Yesu amerejesha thamani. Niliwekewa kikao na baraza serikali ya mtaa, tufukuzwe tuame. Kuna siku tumeitwa sasa nimeshaokoka. Tumeitwa kikao. Mwenyekiti akasema hapana, hapa hawepo na mchungaji. Waliwepo na mashehe na maimamu na viongozi wengine, lakini hawepo mchungaji. Na mchungaji mwenyewe nani? Samson Sungwana. Nikaingia pale, kuna wengine mashehe nishawahi kuwatandika vibao, naingia mchungaji Samson Sungwana. Alafu sikio nilipiga na suti, naenda kwenye kikao, nikaingia pale. Nikakaa high table. Wakaongea, nikakaa kimya tu. Saa ikafika, kwani mchungaji unasemaje? Nikasema neno. Wakasema kama alivyosema, nadhani ni hivyo hivyo. Wakauliza wazee, una wajumbe mnasema sema ndio hivyo hivyo, ndio hivyo hivyo. Roho Mtakatifu ndio faida yetu. Ndio maana Yesu alituachia huyo. Mtunzeni Roho Mtakatifu. Hakuna cha thamani zaidi ya huyo. Huyo ndio anarejesha usamani wako. Akiingia kwenye ndoa hautaitwa majina mabaya. Utaitwa my darling, my carpet, my kaputula, my leso, my mwamwamwa. Maana Roho analeta, anarejesha arapashata. Kuna mama mmoja alikuwa anapigwa kweli na mume wake. Janaume levi, alafu ni askari magereza. Linapiga kweli kweli, alafu refu. Mwanamke mfupi kwa akisimama hivi, ngumi zinapiga, utafikiri anatwanga kitu kwenye kinu. Makati anapiga ngumi za hivi. Kale kama mama akaniambia siku moja, hivi Samsoni, Mungu kwani haoni mimi ninavyoteseka hivi? Nikamwambia anaona. Sasa mbona anisaidia? Nyuma ya pazia kuna mpango anafanya. Hapana, mimi imenishinda hii ndio anaondoka. Nikamwambia usiondoke. Ukiondoka tu ngedere anaingia ndani. Wewe unalimaje shamba uweki ulinzi? Mama nani, usikimbie ndoa. Umesikia?
Funga kibwebwe kama Mzalamu. Mzalamu akitaka tu kuja kukutukana, Mzalamu kukupasha tu, kukutukana, kukuchamba, anavaa kibwebwe. Kwanza siku hizi wananunua madela, wanakuwa na sare kata 11. Tunaenda kumchamba nani? Tunaenda kumchamba Samsoni. Kwa wanavaa sare ya madela. Na Kigoma wanakuja wanakuja kukuchamba. Ile kwanza kukuchamba tu unazimia kabla hajakupiga. Sasa na wewe sio unakimbia ndoa. Vita watu ukimbii, tunaikabili kwa jina la Bwana. Roho anatupa nguvu ya kupita hapo. Mwambie Mungu, siwezi peke yangu, nahitaji msaada wako. Roho akiwepo atakupa nguvu ya kuvuka mpaka upande wa pili. Haleluya. Nikamwambia mama tulia, tumwambie mwenye kazi yake. Umejazwa Roho Mtakatifu? Akaniambia eh. Nikamwambia sasa tuombe, tumwambie Roho tufanyeje? Yesi mwanaume, tumwambie Roho Mtakatifu. Tukaingia kwenye maombi. Wiki ya kwanza, wiki ya pili alipigwa kipigo ambacho anasema yani kama alikusanya vipigo vyote vya nyuma akaona cha mtoto. Hiki sasa ndio kikawa kiboko. Mdomo ukavimba, jicho likavilia damu, akavimba kabisa upande huu. Akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Utakwenda kanisani? Nikamwambia eh. Tukaenda, akaja. Akanifunulia tu, akaniambia unaona maombi yetu majibu yake. Sitakuvunja moyo. Nikamwangalia, nikamwambia mama, vita inapoendelea kupamba moto ndiko nakwenda kuishia. Hiyo hatoinua tena mkono kukupiga. Akaniambia ninaamini. Nikamwambia mama tuombe. Niliomba kwa kulia sana sana. Nilimwambia Mungu yatosha, na ijulikane wewe ni Mungu. Nakwambia kweli na Roho Mtakatifu shahidi. Roho alishuka akaenda baa kumfuata yule baba. Anasema alikuja mtu sijawahi kumuona, akasema hivi, umeuchezea mwili wangu, imetosha. Mawili, kuwa kipofu au kiwete, endelea. Alafu yule mtu akapotea. Baba pombe ziliruka. Mama anasema amerudi mapema, sio kawaida. Akamwangalia muelewi. Akisema inawezekana yale maombi yamejibu. Anasema nikawa nimekaa namshukuru Mungu. Roho Mtakatifu akasema leo namshughulikia. Baba akainuka akamwambia mke wangu, sikiliza, naota nimezikwa, nimekufa, na rafiki zangu ndio wamebeba jeneza, kwa hiyo naomba niombe. Akasema niombe, nisalie sala kwa huyo Mungu wako ya mwisho, angalau nipokee. Mke wangu natubu kuanzia leo, sitakupiga tena, natubu mimi. Mama anamwambia, anamwangalia, anasema
Jesus.
piga magoti chini. Anamwambia baba, nisamee mama, nisamee. Mwanaume anatoka machozi, analia. Yule mama anasema wakati amepiga magoti akasikia sauti ndani anamwambia msamee, muombee. Akaanza kumwombea baba, akalia sana. Baada ya kulia sana akaanza kutapika. Alitapika sana. Siku ya kwanza, ya pili akarudi baa tena. Alipoagiza bia kunywa, aliposhika bia kunywa kupeleka mdomoni, ile kukaribia tu hapa, akaanza kutapika, akaishiwa nguvu. Akainuka, akashikwa, akainuka, akachukua maji akanywa, akasukutua, akasema kuanzia leo mguu wangu mwisho kukanyaga baa. Mimi kuanzia sasa namfuata Mungu wa mke wangu. Nataka nikwambie leo hiyo mzee ni mzee wa kanisa. Leo Roho Mtakatifu anabadilisha. Yuko mtu mwingine atakiwa kutokea. Hawezi kutokea ukikata tamaa. Usiruhusu shamba lako liingiliwe. Nimekuja kukwambia hatuikimbii vita. Vita tunaikabili kwa jina la Bwana, na Roho wa Bwana yuko juu yako, atakutia nguvu, wala hautashindwa. Utampiga Midiani kama jeshi.
Jeshi la mtu mmoja, haijalishi madhabahu imekukamata, haijalishi wanasema kitu gani, wacha wachimbe mashimo, waongeze na maburudoza, lakini Roho akifika anakubeba, unapaa kama tai, utavuka upande wa pili. Roho Mtakatifu ndiyo faida yetu. Mungu anauliza faida yako iko wapi? Mbona umeiacha faida yako? Jioni ya leo rudi kwenye faida yako, rudi kwenye faida yako. Roho ndio faida yako. Haleluya.
Na hichi ndicho kitu ambacho hata shetani anatushangaaga kabisa. Nakwambia ni sawa na mtu ambaye amevaa silaha, tena ile ya mikanda imesheheni kaizungushia kote, anakuja kama picha za zamani za Kihindi, eti mtu ana bastola, mwingine anakuja na jiwe, mwenye jiwe anamkimbia mwenye bastola. Wahindi waongo. Ndio mlokole kasheheni silaha zote, anakuja ibilisi na manati, anamtishia, anakimbia. Ngoja niwaambie ndugu zangu, roho sio mnyonge. Roho sio mnyonge. Ndio maana Biblia inasema hatukupokea roho ya hofu, tumepokea roho ya uweza na nguvu. Tunalia Aba, yani Baba. Ana nguvu zote, ana uweza wote, anaweza kukutoa popote pale, hata wakufungie kifungo katupe katikati ya bahari, Roho anaweza kufungua. Hata wakutupe wapi, Roho atakufuata huko huko. Hata wakufukia ardhini, Roho anaweza kupasua ardhi. Walipomkamata Yesu wakajua wamemweza, wamempiga, ameuawa, wamemweka kaburini. Haikutosha,
haikutosha. Wakamfuata Pilato. Oya, sikia, yule jamaa mjanja alisema siku tatu anachomoka. Sasa tuambie. Akasema fanyeni mnavyoweza yote kwenye uwezo wenu. Wakaenda kuweka jiwe tani 3,000 wakaliweka pale. Walipoliweka pale lile jiwe, wanatheolojia wengine wanasema tani 2.5, wengine tani 3,000, wakaliweka pale. Haikutosha jiwe, wakaweka na walinzi. Sasa msome Mathayo mwamba anavyoandikia Wayahudi, anasema walinzi walilinda salama siku ya kwanza. Kwani alisema natoka siku ya kwanza? Yeye alisema natoka siku ya tatu ndio nalijenga hekalu. Halafu wale walinzi walivyo sasa, warefu, mimi mfupi, wana viganja vikubwa kama Biblia Katoliki lile kubwa anaotembea nalo hilo padili, kiganja tu kikikulabua uso mzima unazibwa kwenye kiganja. Yeye kuona hiyo mijitu hiyo. Niliwahi kupigwa kofi mimi siku moja Lelwe pale na askari mmoja, sijui ni mkuu yule mrefu, alinipiga ile kerubu mwana ukome ya nyuma huko mpaka nikaanza kuona nyota nyota hivi. Nikaenda kukaa sehemu nikajitafakari kumwangalia hivi jamaa jeusi refu siliwezi, nikaona ngoja niokote mawe. Kakangu aliniambia acha. Sasa mimi jamaa ikalinda. Alafu Biblia inasema hivi, walilinda pande zote, pande zote waliziba. Wakalinda salama. Siku ya pili wakiulizana, hey, vipi huko? Roja 5 kwa 5. Lindo rudi kwako. Julisha, 5 kwa 5. Over over. Wakalinda salama siku ya tatu. Ngoja nikwambie, kuna mahali walisahau kuziba na hawezi kuziba. Walisahau kuziba juu. Maandiko yananiambia malaika wa Bwana akashuka na nguvu kutoka juu, akaliviringisha jiwe akalikalia. Wale walinzi wakawa kama wamezimia, na malaika akaendelea kuwatesa. Kila wakiinuka wanazimia, kila wakiinuka wakimwona malaika wanazimia. Ndivyo itakavyokuwa kwako. Haijalishi amekuzibia kwenye biashara, msaada wako unatoka juu, Roho atashuka juu. Haijalishi unapiga vita huduma yako, msaada wako unatoka juu. Haijalishi pale ofisini wanakuzibia, msaada wako unatoka juu. Malaika wa Bwana, huyo Roho Mtakatifu aje aliviringisha jiwe alikalie kitoke kitakatifu. Pigie Roho Mtakatifu makofi. Haleluya.
Ndio maana Daudi kuelewa akasema, msaada wangu unatoka katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Wewe usiogope watu wakuzibie, mama nani, wacha wakutegee. Nilienda kumwombea askari mmoja rafiki yangu baada ya kupewa kituo.
Kuna wachawi kweli hapo. Siku akamwekea ndege amekufa mezani. Nikaingia akaniambia bana kuna ndege humu ndani, nikamchukua ndege nikamtupa nje. Nikamwambia njoo tuongee. Akaambia Samson utakatika mkono. Nikamwambia nani akate mkono wa Yesu? Akaniangalia sasa ananijua kwa sababu wakati na kunywa kunywa pombe nafanya fujo, na yeye alikuwa ananikamataga na wenzake, ila alikuwa anakaa mbali. Sababu ukijifanya kimbelembele naanza na wewe. Kwa nimeokoka, anajua jamaa kaokoka. Njoo upige maombi bwana. Na mimi nikaenda nikapiga maombi ofisini mle. Nikamwambia usiogope, kaa humu. Wala na ukiingia hapa unaomba. Sawa, sawa. Unaomba kwa nani? Kwa jina la Yesu. Omba, tamka unavyoweza afu sema kwa jina la Yesu. Hivyo hivyo. Kaendelea kawa vizuri. Na sasa hivi kaokoka vizuri kweli kweli. Ngoja niwaambie, huyu roho tuliyepewa ni faida yetu sisi. Yaani huyu ni kiboko cha wachawi. Sio yule jamaa muhuni wa Buza yule anasema mimi kiboko cha. Huyo we mwanadamu tu, ndugu yake Mwafirombe, Injenje Fimbili Mwafirombe wa kule Kyela, una ubabe gani? Huyo ndio mwamba, huyo ndio bulldozer, huyo ndio skalaveta lenyewe, inangoa tawi mpaka shina. Hata wafungeje atatoka tu. Ndio alimfuata Petro gerezani, ndio alienda kuwatoa Paulo na Sila. Mwamba Roho Mtakatifu, ukiwa naye huyo huna mashaka popote unapita. Ndio huyo ambao unapita naye kwenye moto. Kina Shadrach, Meshach na Abednego walielewa, wakamwambia Nebukadneza, sikia, hatuna haja kukujibu jambo hili, maana Mungu wetu anaweza kutuokoa na moto wako. Hata asipotuokoa anabaki kuwa Mungu tu, maana jina la Mungu wetu anaitwa moto ulao. Ukatutupa kwenye moto sawa, ukituacha bado tunamwabudu yeye. Wakachochea moto mara saba wa kujua roho. Kuna kipindi anakuja kama moto, akafika mle ndani akameza moto wa Nebukadneza, alafu akabaki mwenyewe. Waliporushwa mle ndani akawapokea roho, alafu akajifunua waziwazi akasema huyu wa nne ana sura ya uungu. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Haleluya.
Anatokeaga. Kuna mama mmoja nilikuwa nasoma ushuhuda wake. Ule ushuhuda ulinijenga sana. Ninyi ambao mmeoa na kuolewa, kuna wakati unafika huyo maikaputula huyo anaweza akakuacha. Ndio maana Yesu akasema atakaa na ninyi milele. Akuachi. Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na wewe. Kwenye shida umechoka kabisa, unatembelea magoti, Roho bado yupo na wewe, na anajivuta na wewe, anakuambia twende mwanangu mpaka tufike Olebu. Umeenda theater ndani, umekwenda leba, wanakuambia utatoka salama. Roho yuko na wewe kule kule ndani, akuachi. Umelazwa, watu wote wamekuacha, umebaki naye. Roho yuko pamoja na wewe, akuachi.
Ule ushuhuda, ule mama alipata kansa ya ngozi, akaharibika mwili mzima, akawekwa hospitali. Ndugu wameenda, mwanadamu anachoka, wakachoka. Akabaki mume akafika mahali naye akakata tamaa. Wakamhamisha wodi, wakamweka kwenye wodi ambayo wanakusanya makombo, wakienda na ile nini barakoa hapa, wanaenda kumwambia, wanampa. Yule mama alikuwa anaimba ule wimbo, nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Yule mama alikuwa anaimba wimbo huo. Manesi wanamwambia, huyo Yesu yuko wapi? Alishakufa miaka 2000 iliyopita na hayupo duniani. Mumeo amekuacha, ndugu wote wamekata mguu awaji. Lakini mama anasema zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Mama, unaimba wimbo huo, yuko wapi huyo Yesu? Mbona hayupo, hatumuoni kuja kukusaidia? Nataka nikwambie, katikati ya changamoto kuna Mungu. Katikati ya changamoto Roho anatokea. Roho Mtakatifu akashuka kama mfano wa daktari akija na manesi wanne, akapita katikati ya malango, manesi wakamuona, kwa sababu uwepo wa Mungu ulikuwa mkali, wale wote wakadondoka chini. Akaenda mpaka kwenye kile chumba. Ule ushuhuda ule mama anasema, nilipomwangalia tu nikaanza kuona picha akiwa anasulubiwa msalabani, akisema imekwisha. Akasema huyu ndio Bwana wangu, huyu ndio Bwana wangu amekuja, ni yeye. Yesu akaingia kupitia Roho wake Mtakatifu, akaenda kuvua mwili uliooza, alafu akamshika mkono akatoka naye nje, akawa anaondoka, anapita kwa manesi. Alipofika mlangoni akamwacha, akampungia mkono. Aliporudi manesi anamuuliza yule ni nani? Akasema ni Bwana wangu niliyekuwa namuimba, hajaniacha, atakuwa pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari, atakuwa pamoja nanyi milele yote ya kuachi. Yule mama akarudi nyumbani, mume anashangaa na kuombea hiyo neema, hata kama amekuacha, Mungu akupe neema ya kuwafuatia waliokutupa. Tatizo sio kutupwa. Kama umetupwa ndani ya Yesu, kaa na Yesu. Roho Mtakatifu akupe neema hata kama umekataliwa. Baki na Yesu, baki na Yesu mwanamke, baki na Yesu mwanaume, baki na Yesu. Wacha wakukatae, wacha wakukimbie. Yesu atakuacha, Yesu atakuacha. Yesu aka lapakata rikapapapata rikoposataraba rikapayakata orabashata oribabayatakaya uribo. Hajakuacha mama, hajakuacha mwanamke, unapita hapo, hajakuacha. Roho Mtakatifu, hujatuacha Baba, hujatuacha Baba, pamoja na changamoto. Najua unafanya njia, najua tunapita Baba. Wavushe watoto wako, wavushe, wavushe. Unaweza ukafunika macho, anza kuona kipi kilichoko mbele yako, kipi kinakuzuia.
Yesu, karibu Roho. Asante Yesu. Yesu. Yesu.
Karibu Roho mahali hapa, karibu Roho mahali hapa, karibu Roho mahali hapa, karibu Roho mahali, oh karibu,
Yesu. Haleluya. Njoo kwetu Bwana. Yeah. Karibu Roho mahali hapa.
yeah, Baba,
Karibu Roho mahali hapa.
karibu Roho moyoni mwangu, karibu Roho moyoni mwangu, karibu
Usichelewe Bwana. Yeah. Karibu Roho mahali mwangu.
moyo wa tamani mbele Baba,
Karibu Roho moyoni mwangu.
nafsi yangu Baba, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho, Roho Mtakatifu,
Karibu Roho moyoni mwangu. Karibu Roho moyoni mwangu.
karibu Roho, ninakutamani, moyo wa kutamani, oh Baba,
Karibu Roho moyoni mwangu. Karibu Roho moyoni Moyoni nahitaji msaada. Karibu Roho Mtakatifu moyoni. Baba karibu, karibu Moyo wangu moyoni mwangu. Bwana karibu.
Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu.
Baba karibu, karibu Roho Mtakatifu moyoni Baba karibu, karibu Roho Mtakatifu moyoni mwangu. Kama unajisikia kuja kwenye madhabahu, unasema namhitaji Roho Mtakatifu. Inawezekana kuna mahali unapita unahitaji msaada. Karibu kwenye madhabahu wakati tunaimba wimbo huu. Unasema namhitaji Roho Mtakatifu alete tena kunipigania. Unaweza ukaja kwenye madhabahu.
Roho Mtakatifu, watoto wako wanakuja. Wanakuja Baba, wapo Baba. Wanakuja Baba, wapo, wanakuja. Wanakuja Roho Mtakatifu, wanakuja. Wanakuja Roho Mtakatifu, wanakuja. Wanakuja Baba, wanakuja. Angalia machozi yao Baba. Wengine wana lugha ya kuongea. Sikia machozi yao. Sikia machozi.
Tawala Bwana maisha yangu.
Ndio Bwana.
Tawala Yesu.
Haleluya.
Maisha yangu.
Ndio Tawala Yesu.
Tawala. Tawala
maisha yangu.
Tawala.
Tawala Yesu.
Tawala
maisha yangu.
Tawala Yesu.
Tawala Yesu.
Tawala Baba.
Maisha yangu.
Tawala.
Tawala Yesu.
Tawala
maisha yangu.
Uponye moyo.
Ndio Bwana.
Umejeruhiwa.
Ndio Yesu.
Tawala Yesu.
Oh Baba.
Maisha yangu.
Ndio Bwana.
Tawala Yesu.
Robo shekere.
Moyoni mwangu.
Ndio Baba.
Tawala Baba.
Baba yangu.
Maisha yangu. Tawala Yesu.
Tawala Yesu.
Tawala Yesu.
Maisha yangu.
Niko tayari.
Tawala Yesu.
Tawala.
Maisha yangu.
Tawala Baba.
Tawala Yesu.
Tawala Baba.
Maisha yangu.
Tawala Yesu.
Tawala Yesu.
Tawala.
Maisha yangu.
Tawala Baba.
Tawala Baba yangu.
Tumejiachilia kwako.
Maisha yangu.
Tumejiachilia kwako.
Tawala Yesu.
Tawala
maisha yangu.
Tawala Baba.
Rababa saya korianda rabobobobos.
Huduma yangu.
Orabasaya karianda rabobosaita.
Tawala Baba. Huduma yangu.
Ripasa kandara boboshakara.
Useme nami maisha yangu.
Rababababababababa.
Tawala Baba. Baba tawala.
Tawala Yesu.
Oh Baba.
Maisha yangu.
Oh Baba.
Tawala Yesu.
Ndio Bwana.
Maisha yangu.
Baba tawala.
Tawala Yesu. Maisha yangu. Tawala Yesu. Maisha yangu.
Ribo bo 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 bo. Ria ba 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 ba.
Naomba muziki unyamaze kidogo.
Rinda bo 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 bo.
I need you, Jesus.
Rikopokosakata. Umelia sana vya kutosha. Umeomba sana vya kutosha. Unaona kama Mungu amekuacha. Kumbe Mungu hajakuacha. Roho Mtakatifu faida yetu yupo hapa. Ile faida yetu leo tunairejea. Tutamwambia Roho Mtakatifu, tunaomba utusamehe. Tunaomba uturehemu Roho Mtakatifu. Kweli nilikuacha Roho Mtakatifu. Kweli nilikuacha Roho Mtakatifu. Lakini nimetambua siwezi bila wewe. Ninarudi na kujisalimisha kwako Roho. Nimerudi
Wahudumu pokea watoto. Wahudumu pokeeni watoto hapa. Watoe watoto mgongoni. Wachukueni watoto walioko mgongoni wote, watoeni.
Baba, naomba hata kama umebaki huko nyuma usinyamaze. Usinyamaze kuomba.
Sema
Kile ambacho unasikia ndani. Neno lako moja jioni ya leo linabadilisha historia. Asiwepo wa kunyamaza. Roho Mtakatifu faida yetu.
Asante Roho Mtakatifu.
Yule ndio aliyemfufua Kristo. Atafufua mambo yote yaliyosalia kufa.
Mtakatifu.
Atafufua ndoa yako inayoelekea kufa.
Asante Roho Mtakatifu.
Atafufua biashara yako.
Asante Roho Mtakatifu.
Atafufua huduma yako.
Asante Roho Mtakatifu.
Atafufua maisha yako. Haijalishi madaktari wamekwambia nini.
Asante Roho Mtakatifu.
Haijalishi unamuona mtu uko namna gani, usikate tamaa.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.
Yupo Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Njoo kwetu Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Ndio Roho
Njoo kwetu.
Ramos
Njoo kwetu.
Ndio Roho Mtakatifu.
Njoo kwetu.
Ndio Roho Mtakatifu.
Ukayabebe maisha yetu.
Ndio Roho Mtakatifu.
Ukabebe huzuni zetu.
Ndio Roho Mtakatifu.
Ukabebe machozi yetu.
Inua mikono yako juu.
Njoo Roho.
Inua mikono yako juu.
Yesu kafanye usika mfalme, neema yako.
Rino
Wewe ni roho wa neema, wewe ni roho wa neema, wewe ni roho wa uzima.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mtakatifu.
Raba Zakaria ndarabo,
Asante Roho Mtakatifu.
Inua mikono yako juu.
ndiye faida yetu Bwana.
Inua mikono yako juu.
Asante Roho Mtakatifu.
Hauko peke yako, hauko peke yako, hauko peke yako.
Asante Roho Mtakatifu.
Kuna nguvu nataka niruhusu, lakini nataka nikuongoze kwenye ombi hili sasa.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.
Kuna nguvu nataka
Asante Roho Mtakatifu.
Unahitajika Roho wa Bwana.
niruhusu Baba atembee. Nataka nikuongoze kwenye ombi hili sai.
Unahitajika Mfalme wa wafalme.
Kuna nguvu nataka niruhusu, lakini nataka nikuongoze kwenye ombi hili.
Unahitajika Bwana wa mabwana.
Naomba usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Mpaka kule nyuma usinyamaze. Malango ya kuzimu yanakuachia. Ndio. Kuna kitu kinafunguliwa leo. Kuna kitu kinakuachia leo. Ninaona mama, kuna kitu kinasema, kina kama kinakata kwenye tumbo hivi, kinakata. Ndio, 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 power. Mlete huku mbele, mlete huku mbele. Mbebe, mlete huku mbele, mshikeni vizuri.
Fire, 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 fire.
Naona kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo, pepo nyoka.
Pepo.
Pepo nyoka, pepo nyoka, pepo nyoka.
Katika jina la Yesu.
Ninakuamuru sahihi. Ndio, kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo.
Fire! Ndio.
Ninaona kwenye tumbo, kwenye tumbo.
Ndio, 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 ndio.
Mlete hapa. Mlete hapa. Ndio, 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 ndio. Wachungaji ombea huyu.
Yes.
Hilo tumbo lako Bwana ameliwazia.
The mighty name of Jesus.
Naona operation kwenye tumbo, Freemason hiyo. Hiyo roho ya Freemason inakuacha. Popote napoomba msaada tunakatia. Ripakashakatarababa. Rikapakashakatarababa. Rikapashandaria darabos. Lamburita karama yantakara. Riba shakataraba. Unaona mtu upande wako wa moyo huku unauma kwa ndani.
The name of Jesus. The mighty name of Jesus.
Unakuuma kwa ndani. Sikia neno la Bwana.
The mighty name of Jesus.
Mungu anaganga huo moyo.
The mighty name of Jesus.
Mungu anaganga huo moyo. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono.
Come out. Come out. Katika jina la Yesu.
Naomba uliyepiga magoti nisikilize, fuata maneno haya.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila roho, shika tumbo, shika tumbo.
Fuata maneno haya. Inua mikono, inua mikono.
Haya, katika jina la Yesu.
Inua mikono.
Maagano ya mateso kwa upanga wa Roho Mtakatifu.
Inua mikono. Ndio Roho Mtakatifu.
Kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Kwa upanga wa Roho Mtakatifu.
Kuna kitu naona kwa yule mama.
Maagano na mateso ya shetani. Mateso ya kuzimu.
Njoo hapa mama, njoo.
Mateso ya shetani. Mateso ya kuzimu. Pasuka! Vifungo vya kuzimu. Pasuka! Pasuka!
Mama mchungaji Katekella na kuomba hapa mbele.
Pasuka! Pasuka!
Mama mchungaji popote ulipo na kuomba hapa mbele.
Pasuka! Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Malango ya mateso, malango ya laana, malango ya laana. Haya, Kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Pasuka! Pasuka! Pasuka!
Simama tu.
Pasuka!
Shika hili tumbo lake.
Haya, haya.
Liombee tumbo lake tu.
Vifungo vyote haya, nyenyuka. Chomoka.
Roho Mtakatifu.
Chomoka.
Roho Mtakatifu. Ninaiachilia nguvu yako sasa. Itembee, itembee kwenye huo mwili kuanzia sasa. Kila roho zidanganyazo.
Pokea nguvu kutoka kwa Bwana. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu.
Nainyunyiza damu ya Yesu. Nainyunyiza damu ya Yesu.
Mapando yote ya adui tunayang'oa.
Nainyunyiza damu ya Yesu.
Mapando yote ya adui tunayang'oa.
Nainyunyiza damu ya Yesu.
Pokea nguvu, pokea nguvu.
Ninaona kitu kama kamba hivi inakatwa, inakatwa, kina ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Kuna ufunguzi unafanyika. Kuna ukombozi unafanyika. Endelea tu kumwombea.
Unaondoka, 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 unaondoka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako juu. Uliyepiga magoti, inua mikono yako juu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Pokea nguvu, pokea nguvu. Kwa jina la Bwana. Kwa jina la Bwana. Kwa jina la Bwana. Kwa jina la Bwana. Kila mamlaka za giza zinang'olewa.
Inua mikono juu, inua mikono juu.
Inang'olewa.
Endelea tu kuomba, endelea tu kuomba mwenyewe kwanza.
Toka ndani yake. Toka ndani yake. Kwa jina la Bwana. Huo moto, huo moto. Huo moto, huo moto. Huo moto, huo moto. Huo moto, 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 huo moto. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. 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 Madhabahu za kuzimu zinaharibiwa na Roho Mtakatifu. Madhabahu za giza zinaharibiwa na Roho Mtakatifu. Madhabahu za mapepo, madhabahu za majini zinaharibiwa na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Yesu.
Out. Out.
Wewe ni Mungu mkuu.
Out.
Hakuna kama wewe Jehova.
Jesus.
Tenda sasa Bwana, tenda. Tenda kwa watoto hawa Mungu. Tenda kwa watoto wa Roho Mtakatifu.
Baba, katika jina la Yesu.
Tenda kwao Baba.
Ninaachilia uponyaji.
Tenda kwao mfalme.
Ninaachilia nguvu yako.
Tenda kwao Jehova.
Kila roho ya mizimu ninaikemea kwa jina la Yesu.
kwa mama huyu Tenda.
Imwachie katika jina la Yesu.
Tenda.
Imwachie kwa jina la Yesu.
Tenda.
Fire!
Tenda. Tenda.
Fire!
Tenda jambo jipya.
Wewe uliyekamata tumbo, ukombozi wa damu ya Yesu. Na mdisconnect, na mdisconnect na nguvu ya kuzimu. Na mdisconnect nguvu ya kuzimu.
Fire!
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea uweza uliokuwa unashindwa kuyafanya, uanze kuyafanya sasa. Lolote uliloshindwa kulifanya uanze kulifanya sasa. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu.
Nakata hilo agano. Navunja hilo agano. La damu ya Yesu. La damu ya Yesu.
Pokea uweza.
Ripakata ya Rikata ya
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ribo shanda rama mayata karaba. Robo shikaraba yatakaya. Labo shakataria derebosia. Libi baba yakatarabakoria. Labo rita karaba yatakaya. Ribo shakarama mayatakara. Ribo yakatarabakoria. Ribo shakarama mayatarabaya. Oraba saira makoria. Liko shanda rama mayakata. Leke kuraba yakataraba baba. Leko shaka ya baba yakataraba. Riba bayakataria doria. Lobo sheke rimando ria dawo. Rima mayakatarabakoria.
Ora basheke terebariandos. Ranianta karia boria takaya.
Katika jina la Yesu.
Inaiachilia nguvu ya Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu.
Yesu Kristo aliye hai.
Inaiachilia nguvu ya Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu.
Kilichofichwa
Katika jina la Yesu.
Naiachilia nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio, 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 ndio.
Katika jina la Yesu.
vilivyofichwa na
Uliyeshika kiuno,
Katika jina la Yesu.
vilivyoibiwa kwa jina la Yesu, kwa moto
uliyekamata kiuno.
Katika jina la Yesu.
ulao,
Katika jina la Yesu. Pokea uwezo utokao juu.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai,
Katika jina la Yesu. Pokea nguvu.
katika jina la Yesu.
Pokea nguvu.
Achia kiuno chake.
Pokea nguvu.
Achia mgongo wake.
Yesu akutoke
Pokea nguvu.
Achia uti wa mgongo.
Pokea nguvu.
katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu.
Kila roho
Pokea nguvu
Kamata pale, saidieni
zote
katika jina la Yesu.
pale.
za maonevu
Pokea nguvu.
Roho
kwa
Pokea nguvu.
Mtakatifu
jina la Yesu,
Pokea nguvu.
akukumbuke tena.
kwa moto
Pokea nguvu.
Kuna vita iliyoko mbele.
ulao, kwa moto
Pokea nguvu
Na mtuma Roho
ulao.
katika jina la Yesu.
wa Bwana, Roho
Roho
Pokea nguvu.
Mtakatifu iende
Mtakatifu ashuke
Pokea nguvu.
ofisini kwako,
sasa,
Pokea nguvu.
iende kazini kwako,
afanye makazi mapya
Pokea nguvu.
iende kwenye biashara
kwa
Pokea nguvu
zako,
jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
iende kwenye uzao wako.
Wewe ni Mungu mkuu.
Kila maneno na matamshi yaliyotamkwa juu yako inayafuta kwa damu ya Yesu.
Kapashekeramakota ramakoramate
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Adui zako wapigwe na
reboshetekarabaya
Pokea nguvu.
Roho Mtakatifu, wapigwe na Roho
Pokea nguvu.
rikoposhetekamaya
Pokea nguvu.
Mtakatifu kwa jina
kwa jina la
Pokea nguvu.
la Yesu.
Yesu Kristo.
Pokea nguvu kwa jina la Yesu.
Ndio, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana akupake mafuta, Bwana akupake mafuta, Bwana akupake mafuta, Bwana akupe kibali, Bwana akupe ujasiri, Bwana akupe nguvu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Sharaba koria, pepo nyoka uliyekamata tumbo, ninakung'oa kwa jina la Yesu, ninang'oa kwa jina la Yesu, ninaachilia
kila misingi ya kikoo ninaivua sasa, misingi ya uonevu ninaing'oa sasa, kila
Chomoka, moto, chomoka, chomoka, chomoka.
damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu
ulioingia kwa siri
Chomoka, chomoka, moto, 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 moto,
kwenye hicho kitovu,
juu ya nyumba yako
moto, moto.
kwenye hicho kitovu.
Haya moto, haya moto, haya moto, haya moto.
Ndio, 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 kwa
kuharibu kwa
Haya moto, haya
damu ya Yesu.
jina la Yesu.
moto, haya moto. Haya moto, haya moto.
Yesu Kristo akukemee katika jina la Yesu.
Ninakunguza, ninakunguza. Hautakaa, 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 hautakaa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wewe ni moto lao Bwana.
Uliopandwa ndani yako,
Come on.
Teketeza,
uliopandwa ndani yako,
Come on.
teketeza,
Come on.
aliyepandwa ndani yako,
teketeza, teketeza,
Come on. Come on.
aliyepandwa ndani yako, aliyepandwa
teketeza,
Come on.
ndani yako,
Come on.
teketeza.
ambaye si
Come on.
Fire!
makusudi ya Mungu,
Come on.
Katika
kwa jina la
Kila madhabahu.
jina la Yesu.
Yesu Kristo aliye hai.
Kokote walikokuweka tunakuita, kokote walikokupeleka tunakuita, kokote walikokuficha tunakurudisha.
Haya, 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 vunjika. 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 Vunjika.
Yesu Kristo akutetee, Roho Mtakatifu
Rudi, rudi, rudi.
Ripakataya baba.
akutetee, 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 afanye makazi mapya katika jina la Yesu.
Kila madhabahu, kila madhabahu iliyokukamata kwa jina la Yesu toka. Ninakunyonga na kunyonga na kunyonga, ninaharibu, ninaua na kuharibu kila roho kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninatamka
Roho
Haya, pokea nguvu.
kufunguliwa.
Mtakatifu
Natamka kuponywa.
Haya, pokea nguvu sasa.
afanye
Natamka kuponywa kwa jina la
Pokea nguvu sasa. Pokea nguvu sasa.
Roho Mtakatifu
Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu sasa.
Kwa
Pokea nguvu sasa.
apindue pindue
jina la Yesu.
Pokea nguvu sasa.
Kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu sasa.
yaliyopandwa ndani yako ambayo si mapenzi
Bwana kujaze nguvu. Bwana kujaze nguvu.
Kwa jina la Yesu.
Bwana kujaze nguvu.
ya Mungu Baba.
Tamka
Roho
Bwana kujaze nguvu.
kufunguliwa.
Mtakatifu
Bwana
Natamka kufunguliwa.
apindue pindue, apindue pindue,
kujaze nguvu. Bwana kujaze nguvu.
Kufunguliwa.
apindue.
Bwana kujaze nguvu.
Tamka kufunguliwa.
Na kokote walipoyaweka maisha yako tunayaita, tunayarudisha.
Funguka, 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 funguka.
Waliweka shimoni, tunanyang'anya kwao.
Ndiyo, Roho Mtakatifu afanye mapya,
Waliweka kwenye mapango, tunanyang'anya
Katika jina la Yesu.
afanye mapya
kwao.
Katika jina la Yesu.
Waliweka kwenye miti,
juu ya maisha yako
Katika jina la Yesu.
tunanyang'anya kwao.
kama ndimi za moto.
Katika jina la Yesu.
Rode,
Reposhataka
rode, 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 rode.
Moto, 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 moto.
Haya rode, haya rode,
Ripakasandarabakoria,
Moto, moto, moto,
haya rode, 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 haya rode.
kila roho ya misukule, kila roho ya chuma ulete kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina
In the name of Jesus.
katika
Kila mkataba unaofuatilia, kila agano linalofuatilia, lililofungwa na kuzimu, lililoambatanishwa na maisha, lililoambatanishwa na ukoo, kwa kafara za damu, kwa maagano ya roho, maagano ya nafsi, maagano ya nyota, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa upanga wa Roho Mtakatifu, ninatamka kwa jina la Yesu, maagano hayo vunjika, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu aliye hai.
Haya, haya. Hamtakaa hapa, hamtakaa hapa. Hamtakaa hapa, hamtakaa hapa. Hamtakaa hapa, hamtakaa hapa. Hamtakaa hapa wala si mahali penu.
Tangaza wokovu, tangaza ushindi, tangaza ushindi, tangaza ushindi, tangaza ushindi, tangaza ushindi, tangaza ushindi.
Hili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hamtakaa hapa, hamtakaa hapa. Hapa sio kwenu. Hamtakaa hapa, hamtakaa hapa, hamtakaa hapa, hapa sio kwenu. Hamtakaa hapa. Hili ni hekalu la Mungu kuanzia sasa. Hili ni hekalu la Mungu kuanzia sasa.
Wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Hili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hamtavumilia moto unaoshuka kwenu.
katika jina la Yesu,
Hamtavumilia moto unaoshuka kwenu. Haya, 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 haya. Haya, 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 haya,
Huo moto unashuka, huo moto unashuka, huo moto unashuka, huo moto unashuka, kuanzia utosini, kuanzia utosini mpaka wayoni. Moto unashuka, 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 moto unashuka kwa jina la Yesu.
Leta huyo, leta huyo, leta huyo, leta huyo. Kamata huyo, kamata huyo, kamata huyo. Kamata huyo.
Haya, achia maisha ya mwanamke huyu, achia maisha ya mwanamke huyu, achia maisha ya mwanamke huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hapa hakuna madhabahu itakayorejea, itakayorudi ilikotoka. Kila madhabahu ni mwisho wake hapa. Ni mwisho hapa.
Haya, tunachomoa, tunachomoa, tunakuchomoa, tunakuchomoa kwa jina la Yesu Kristo.
Ni mwisho hapa. Ni mwisho hapa. Ndio. Fire! Come on. Pass away. Nguvu zote za maagano, nguvu zote za maagano, nguvu zote za mikataba. Pasuka! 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 Fire! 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 Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Panga!
Fire!
Kata!
Piga!
Piga!
Piga! Haya, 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 haya.
Pigwa! Fire!
Haya, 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 haya.
Fire! Haya, nenda, chomoka!
Kwa moto! Kwa moto! Kwa moto!
Fire! Fire!
Fire!
Fire! Peka hizo madhabahu, pasua hizo madhabahu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haya, mkalishe,
Fire!
Moto wa Yesu.
mkalishe, mkalishe.
Chomoka, achia kila eneo, achia
Simama, simama. Simama.
kwa jina la Yesu.
Simama.
Mabati yote ondoka, ondoka, achia hiyo ndoa, achia hiyo ndoa.
Come on. Piga!
Pigwa, pigwa, faka upanga, pigwa upanga, pigwa upanga, kata upanga, pigwa upanga, pigwa upanga, faka upanga, kata upanga, kwa moto huo, kwa jina la Yesu.
Piga! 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haya, haya, haya.
Haya, chomoka madhabahu zote, maagano ya majini, maagano ya kiganga, maagano ya kuzimu, kwa jina la Yesu.
Kila maagano, maagano yote ya kuzimu, maagano yote ya mizimu. Haya, moto! Achilia moto!
Pigwa!
Kwa jina la Yesu.
Fire!
Fire!
Piga!
Pigwa!
Piga!
Pasua!
Piga!
Fire!
Piga!
Fire!
Piga!
Pigwa!
Moto! Piga!
Fire!
Piga!
Fire!
Piga!
Panga huo!
Kata!
Faka! Kata upanga! Kata upanga! Panga huo!
Haya, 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 haya.
Panga huo!
Ni mwisho.
Haya, chomoka!
Ni mwisho.
Chomoka!
Ni mwisho.
Lazima uondoke.
Kila agano.
Achia ndoa!
Kila agano.
Achia ndoa!
Haya, achia.
Achia mume wake!
Achia maisha.
Achia mume wake!
Achia.
Achia!
Achia maisha.
Achia!
Achia nafsi.
Fire!
Haya, moto.
Fire!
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 Kwa jina la Yesu.
Fire!
In the mighty name of Jesus.
Kwa moto! Moto wa Yesu!
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila wachawi wote, kiringe cha ukoo, kiringe cha familia, fire!
Rama koterimaka. Tarama kotera mausika. Lemosa kataremoka.
Yesu, fire!
Remosi kataramakosha.
Achia tumbo hilo,
Siwezi
Chomoka kwa
achia tumbo hilo.
bila
jina la Yesu.
Kila maagano yote yanayoishi kwenye tumbo, haya majini, majini, majini haya, katika, pigwa, pigwa majini hayo,
Katika jina la Yesu. The name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
naweza
pigwa majini hayo,
Katika jina la Yesu.
Bwana,
pigwa
Kwa jina.
naweza Bwana,
katika roho za kuzimu
Chomoka.
naweza
zikuachie
Chomoka kwa jina la Yesu.
mambo,
hizo kamba, zikuachie hizo kamba, ziondoke.
naweza Bwana,
Haya majini haya, ondoka,
Katika jina
Bwana.
ondoka, nenda, ondoka,
Katika jina la Yesu ninatamka
katika
achia ndoa yake, mwachie mume wake.
kutendewa mema, natamka kufunguliwa, natamka kuponywa,
Fire!
naweza.
natamka urejesho na ukombozi, natamka kuwekwa huru.
Pigwa! Fire! Pigwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika hizo kamba zote, kwa jina la Yesu,
Funguka kwa jina la Yesu. Kila roho za mateka na uharibifu toka kwa jina la Yesu. Bwana akukemee. Amen.
Katika
katika jina la Yesu, katika jina
Hebu simama kwa miguu yako sasa. Simama kwa miguu yako.
Jesus, Jesus, Sante Yesu, Yesu, katika jina.
Weka mkono wako kifuani namna hii. Tamka maneno haya pamoja nami. Sema asante Yesu kwa sababu ya neno lako.
Asante Yesu.
Wewe umenihudumia.
wewe umenihurumia.
Ni kweli wewe Roho Mtakatifu umekuja kwa faida yangu.
Kweli wewe ni Roho Mtakatifu. Umekuja kwa faida yangu.
Na kwa faida hiyo sasa,
Isha maagano yote,
Kwa faida hiyo sasa, tangu leo
tangu leo nimepokea badiliko,
maagano ya uchawi
nimepokea badiliko.
badiliko la maisha, badiliko la nafsi.
Badiliko la maisha, badiliko la nafsi.
Na sasa ninatangaza mwanzo wa kufanikiwa katika ulimwengu.
Na sasa ninatangaza mwanzo wa kufanikiwa
Wa roho, hata macho ya nyama, ile historia iliyoonewa na mapepo haitakuwepo tena, Maana tangu leo mimi ni mtu mwingine, Mimi ni mtu mwingine.
Katika ulimwengu wa roho, hata macho ya nyama, ile historia iliyonewa na mapepo haitakuwepo tena. Maana tangu leo Mimi ni mtu mwingine. Mimi ni mtu mwingine.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Hebu mshukuru Mungu sasa. Mshukuru Mungu, mwambie neno lolote Bwana.
Pokea sifa na
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu kwa kuyageuza maisha, kwa kubadilisha historia, kwa kuigeuza hatima, kwa kuyaponya maisha. Umeiponya ndoa, umeiponya uchumi, umeiponya biashara, umeiponya kazi.
Asante kwa mema. Asante kwa mazuri.
Tumekiri na kupokea kwa jina la Yesu.
Asante kwa mema yote. Oh.
Asante Roho Mtakatifu.
Yesu.
Asante Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Yesu
Na sasa e Bwana, tunarejea nyumbani. Nenda na kila mmoja wetu, nenda na nafsi zetu, ukatubariki kwa jina la Yesu Mwokozi. Amen.
Amen.
Salimie mwenzako.